Naam, mambo yako yako vipi? Hope yanaenda poa nami niko good kabisa. Nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa ili uweze kujipatia habari zetu kadha wa kadha kila wakati. Ukifanya hivyo ndio utakuwa umefanya kila kitu. Lakini endelea kuonyesha support yako kwetu zaidi na zaidi kwako like, lakini vile vile na kucomment na kushare pia. Kilichonisogeza muda huu hapa ni kuletea story kuhusiana na kile ambacho kinahisiwa kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Hope unakumbuka kabisa kwamba Zuchu ni siku chache ama ni siku si nyingi sana ametambulishwa WCB. Sasa tangu atambulishwe pale kuna ukaribu fulani hivi ambao unaendelea kati yake yeye na Diamond mpaka watu wengine sasa kufikiria ndivyo sivyo. Alafu isitoshe Zuchu amefika kipindi ambacho Diamond yuko single tayari, alishaachana na Tanasha Donna. Kwa watu wakawa wanamwambia Zuchu, mdogo wetu kuwa makini, kwa sababu huyo hanaga mdogo, hanaga dada, hanaga rafiki. Mara nyingi sana mambo yake anayajua mwenye jinsi anavyofanyaga. Sasa hilo tena limekuja kujidhihirisha hivi karibuni, siku hizi za karibuni, siku si chache, I mean siku si nyingi zilizopita, pale Diamond alipoposti picha kwamba wametoka out ama walienda shopping na Zuchu pamoja na mama yake, Mama Diamond, lakini alikuwa kuna Shamte pamoja na mabodyguard zao. Sasa ilionekana kwamba wanachagua nguo wote pale. Sasa kuna comment fulani vya Uncle Shamte ndio kidogo imezua gumzo kwamba inakuwaje mpaka Uncle Shamte ama baba wa kambo wa Diamond kukomenti kitu kama hiki, alafu isitoshe yeye ni mwanafamilia kabisa, kwa huenda ikawa anajua kitu ambacho kinaendelea mpaka kuongea kitu kama hiki. Kwa hiyo imezua gumzo kwenye baadhi kwa mashabiki wa Diamond, lakini vile vile kwa mashabiki wote wanaoifuatilia hii familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu ukimfuatilia Diamond lazima ufuatilie tena na wengine, wakina Mama Diamond, wakina Uncle Shamte, lakini wakina Zuchu kama hivyo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii kitu imeleta taharuka, imepelekea watu kufikiria vitu vingine zaidi. Comment ambayo alicomment Uncle Shamte kwenye post hiyo ya Diamond Platnumz, aliandika kwamba watu wawili tu ndio waingie ndani, akaika pale vipepeo, emoji za vipepeo viwili. Sasa sijajua alimaanisha kitu gani baada ya kusema watu wawili tu ndio waingie ndani. Sasa kwenye pale pale kuna replies nyingi nyingi sana, lakini sio pale pale tu, hata kuna baadhi ya comment nyingine wamecomment yani vitu ambavyo da unaweza ukasema yeye jamani, kwani nimeambiwa ndio iko hivyo au ni vipi? Lakini kama unavyojua sisi binadamu ama sisi wabongo ni watu ambao huwa tunapenda sana kuongea ongea hata vitu ambavyo havipo. Yaani ni mradi tu basi tuchangamshe midomo na siku nyingine ziendelee. Kwa hapa alivyoandika hivi watu wakawa wamecomment. Kuna mwingine akasema amuoe official Zuchu, wameendana sana. Huyu mwingine akasema bado mdogo jamani, wakajibiana akasema hapana, anafaa kabisa, atakulia huko huko. Lakini mwingine akasema amechezea hapo ndo mwisho wa reli aki bana. Kuna comment nyingine ambazo ni ngumu hata kuzisoma, lakini mwingine akaandika nilijua tu, akaika vimoji vya kucheka. Sasa sijui yeye amesema alijua nini. Huyu anasema mpo unasubiri nini mtoto mzuri hivyo? Comment nyingi sana. Mwingine akasema tunakusikilizia saa ngapi sasa? Lakini mwingine anasema mpaka na begi la Zuchu kabeba hapo, lazima amkule na vitu vingine kama hivyo. Kwa comment nyingi nasema Mr. Corona lazima apite naye huyo Zuku, maana muda huu hana pa kwenda. I say ipo huyu amemuita Zuku baada ya Zuchu. So watu wanaweza kubadilisha majina ya watu. Huyu mwingine anasema haina shida jamani, mbona poa tu, na ikiwezekana awe mke kabisa. Nashangaa kaka toto nimekapenda kwa kweli. Kwa kuna wengine ambao wanamshauri kwamba Diamond awe na huyo Zuchu, wengine wanasema bado mtoto mdogo, wengine wanasema bana utamkomaza, wengine wanasema kwamba hapana, muache kwanza, hebu chochea kwanza kipaji chake, hayo mengine achana nayo na vitu vingine kama hivyo. Lakini ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Diamond pindi anamchukua Zuchu au anamsaini under WCB, alizungumza kwamba ni kwa ajili ya heshima tu ya mama yake na Na huyu Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Kwa kama kuna heshima fulani hivi ambayo iko kwa Diamond na Khadija Kopa, ina maana hata hiyo heshima ataiendelea kuiweka kwa Zuchu, atamchukulia kama ni mdogo wake kabisa. Na ndio maana hata wazazi wa Diamond, ukimwangalia Mama Diamond mara nyingi sana akimposti Zuchu, basi ana act kama ni mtoto wake na kuandika, sometimes anaandika family au anaandika hivyo, yani wazazi wa Zuchu na vitu vingine kama hivi, ili tu kumweka karibu na kumweka naye awe ni miongoni mwa wanafamilia na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii comment ndio iliyozua gumzo na kusema watu kusema labda Diamond na Zuchu kuna kitu ambacho kinaendelea. Na unakumbuka kwamba siku ambayo hii habari ilisambaa sana, watu walikuwa wanasema kwamba kumbe ndo maana Zuchu anatoka na swaga za Tanasha Donna, kumbe Diamond huwa anampeleka shopping na kumchagulia baadhi ya mavazi, kwa sababu hapo inaonekana kabisa kwamba kama wanachagulia na nguo. Kwao zikazuka story kama hizo. Sasa kama unavyojua kwamba kila kukicha kuna kitu ambacho kinaibuka, leo hii kimekuja kuzuka iko chini ya comment hiyo ambayo Uncle Shamte amesema kwamba wawili tu ndo waingie ndani. Sasa huenda yeye amemaanisha kitu kingine kabisa, amemaanisha kwamba kutokana na corona hii basi wawili tu ndo wanaruhusiwa kuingia ndani, wengine wote tusubiri nje au waingie wawili wawili na vitu vingine kama hivyo, lakini sio kwamba wao pia hawakuingia. Ile tu ni kutokana na hili janga. Sehemu nyingine za mikusanyiko kama hivyo, kama shopping na sehemu nyingine, basi nazo huwa lazima watekeleze masharti ama kuna vitu vingine lazima vizingatiwe ambavyo tumeshauriwa na serikali ili kujikinga na hii corona. Ndio maana yeye akasema wawili tu ndo waingie ndani. Sasa watu wamechukulia kivingine kabisa na kusema huenda labda atakuwa na agenda fulani vya kuduia Uncle Shamte atakuwa anajua kitu ambacho kinaendelea kati ya yake pamoja na kati ya huyo mtoto wake Diamond pamoja na Zuchu. Though jamani, tuwe makini katika maneno yetu, maana inaweza ikawa sivyo. Unajua ni upendo tu wa kawaida, ukizingatia ni mgeni pale, kwa lazima umuonyeshe huo upendo na ukaribu ambao haukuwahi kuona kwa watu wengine. Unajua kinacho tu zidi kutupa pressure zaidi na kufikiria mengine, labda ni vile kwa wasanii wengine ambao wako WCB hawakuwahi kufanyiwa vitu kama hivi na Diamond. Hatukuwahi kuwaona wakienda shopping, hatukuwahi kuwaona zaidi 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 na ukaribu kihivyo, au kwa kuwa yeye ndio, na tunajua kabisa kwamba yeye sio msichana pekee pale WCB, na maana kuna huyu mwingine nani, kuna huyu Queen Darleen ambaye ni mdogo wake. Mbona haya mambo hatukuwahi kuyaona? Huenda hiko ndo kinawapa watu question mark au kinazidi kuwachanganya watu kwamba huenda kweli kabisa kuna kitu kinaendelea, lakini unaweza ukafikiria hivyo, kumbe sio hivyo, ni upendo tu na ni hali ya kawaida ya kibinadamu, ukizingatia bado ni mdogo kwenye lebo hiyo, anahitaji kupendeza, na kumpendezesha ni nani kama sio hiyo hiyo timu yake? Wa kumwezesha ni nani kama sio huyo huyo Diamond, ili kumweka Zuchu aonekane tofauti kidogo, na yeye ameingia WCB na yeye ameingia kwenye level nyingine, basi anatakiwa abadilishe hata lifestyle na vitu vingine kama hivyo. Kwa haya yote anapaswa kuyafanya Diamond kwa sababu yeye ni kama kaka yake, lakini kama ni CEO asingeweza kumwagiza mtu mwingine baada ya mnenda bana akamfanyia shopping na vitu vingine kama hivyo. Amemchukua yeye pamoja na familia yake, mama, lakini vile vile baba alikuwepo pale. Hivyo yani mambo yakawa yanaenda, lakini ndo hivyo, huku watu tumelichukulia ki style nyingine kabisa ambayo imezua gumzo kidogo na watu kuzungumzia kwamba yani wamechukulia in negative way ile post ama comment ya Uncle Shamte kwamba wawili tu ndio waingie ndani. Wewe unahisi ni kwa nini Uncle Shamte amezungumza vile? Na je, hili watu wanalolizusha na kulizungumza kwako unahisi ni kweli kuna issue ambayo inaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz? Basi utatoa maoni yako hapo kuhusiana na hii habari, lakini kwa habari nyingine zaidi kama nilivyokuambia awali, usiache kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.